Nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao katika maeneo haya kijiwe cha bodaboda, naye atakwenda kutoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake alizo zianza katika halmashauri ya mji wa Ifakara ndani ya kata ya Kibaoni. Na nipo na moja kati ya vijana ambao nimekutana nao hapa, atatoa maoni yake, atatoa ushauri wake juu ya dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Safi bwana, habari na wewe bwana?
Safi, habari ya kazi?
Safi, nashukuru Mungu tunaendelea kupambana na maisha.
Ningependa kufahamu kwanza majina yako.
Mimi naitwa Magnus Jeremia Mgendela.
Ni mkazi wa hapa Mzelezi au upo kwa ajili ya shughuli?
Hapa mimi nimetokea Mahenge, ila nimekuja hapa kishughuli kidogo katika ukataji wa mpunga. Kwa hapa nilipokea sasa hivi kwa muda mfupi kwa ajili ya kazi ya bodaboda.
Na kazi vipi, unaionaje kwa ujumla?
Tunashukuru Mungu, mradi paka kazi inapatikana na riziki inapatikana, Mungu anasaidia.
Wewe kwa upande wako unaifahamu vipi dawa ya 4A9 au unaelewa nini kuhusiana na dawa ya 4A9?
Bwana, kwa dawa hii tunasikia dokta, lakini bado hatujaweza kuja kwa sababu mazingira ya huku yalikuwa sio rafiki sana kufikiwa na huduma hii, kwa sababu sio rafiki, kwa sababu huku Mzelezi niliko kwa sasa hivi, ina maana taarifa za habari, vyombo vya habari ni vichache ambavyo vinatoa taarifa hizo. Kwa hiyo tungeomba kama kwa mazingira ambayo labda Mahenge ingewezekana kutoa taarifa hii kwa wingi ili tupate huduma hii kwa wakati, kwa sababu kwa Mahenge pale kidogo nani taarifa za habari nazipata na chombo cha habari kipo, na iweze kuweka matangazo ya kutosha ili tuweze kujifunza na kuweza kujua nini faida ya dawa hiyo. Na isitoshe hata ingewezekana aweke tawi kati ya Mahenge au Mwaya ili wananchi wapate huduma kwa haraka zaidi kuliko tawi liko Ifakara. Kwa hapa huduma nimekuwa chache. Kwa hiyo tungeomba afanye tawi au afanye kama ni kuzunguka maeneo haya Ifakara na Mwaya na nino Mahenge na Mwaya ili na hapa Mzelezi ili wananchi wapate huduma hii.
Je, kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu ushawahi kusikia akiwa ametumia dawa ya 4A9?
Kwa kweli bado sijapata kujua, ila na imani wapo. Najua huwa huduma kama hizi binadamu lazima tutumie kwa wingi ili mradi tupate kufanya kutibiwa, kwa sababu huduma za kijamii kama hizi kila sehemu ni zipo. Kwa hiyo mtu ukitoka hapo unaenda Mwaya ni no, hapo Ifakara najua huduma unapata. Kwa hiyo tunaomba kama wale waliotumia ili watupe na faida wengine ambao hatujatumia, ili tujue kwamba faida zake na umuhimu wake na ubora wake, ili nasi tupate kutumia na malazi tuliokuwa nayo.
Timu hii sasa inapita lengo kutaka kupata maoni ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Wewe mkiwa moja kati ya Mtanzania, mwana Mzelezi, mwana Mahenge, kuna timu yoyote labda ushawahi kuiona ikipita ikikusanya maoni kama hivi timu ya 4A9 ambavyo inafanya?
Kwa kweli sijaona. Kwanza nimetoa pongezi kubwa sana kwa kitu kama, kwa sababu ni wachache sana wanatoa, yani wanataka kujua maoni na huduma wanazozitoa ni wachache, kwa sababu wengi wanatoa tu huduma ikutibu isikutibu utajua wewe umeondoka, lakini tunajua huduma yenu mpaka unakuja kwa wanajamii, ina maana ni bora zaidi. Ina maana mpaka leo umekuja hapa katika huduma yenu inaonekana iko vizuri, kwa sababu nakusanya maoni na kasoro na tatizo ili tuweze kujua changamoto iko wapi.
Cha mwisho labda ungependa kumwambia TR Msigwa, lakini Watanzania kwa ujumla?
Mimi kwa Watanzania tunaomba tuweze kutumia dawa hizi kwa sababu ni vitu asilia vya nyumbani. Kwa hiyo vitu asilia ni vitu bora zaidi kuliko vya wenzetu, lakini na imani kwa vitu asilia, amini usiamini, unapona kwa kila kitu.
Ni moja kati ya mwana Mahenge ambaye nimekutana naye hapa Mzelezi, ametoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyachangia.
Haya, asante sana, karibuni sana.
Shukrani. Tupo hapa ambapo tumekuja tumekutana na mzee wetu hapa ambapo taenda kutuambia juu ya 4A9, lakini maoni yake juu ya dawa hii ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. TR Msigwa. Mzee atakwenda kutuambia maoni yake, ushauri wake juu ya 4A9. Mzee, habari yako?
Nzuri, salama.
Salama mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Mzee, tupo hapa kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi wa Tanzania kwa ujumla juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. T. R. Msigwa. Je, maoni yako, ushauri wako juu ya 4A9 na wewe unaifahamu vipi dawa hii ya 4A9?
Mimi kwanza nianze kujieleza kwamba mimi naitwa nani. Mimi kwa jina naitwa Mendadi Ndali, ni mkazi wa Lumemo, kitongoji cha Lumemo A. Mimi kuhusu hiyo dawa naisikia, sikuifahamu, na nasikia kwa watu waliotibiwa, lakini baadaye na mimi nikawa na maswali nao, na wao nao wanajieleza jinsi gani hawajapata mafanikio, na shida kubwa ni kwamba unaanza kulipia baada ya kutibiwa, unalipia sasa kabla ya hujapona. Kwa hiyo ushauri wangu ni kuna shauri kwamba hiyo dawa hiyo inaweza kawa dawa bahati ya mtu kupona, lakini ningependa kwamba watu watibiwe wapone, alafu walipe pesa. Lakini wakati kishatibiwa na hakupona na hela yake imeliwa, bado anafikiria mawazo tofauti. Na sasa hivi kuna waganga wengi tunao wanajitangaza kwenye maredio nini na wanatembea majumbani, lakini sehemu kubwa ya watu hawaponi. Kwa hiyo tunaamini kama tunaibiwa. Kwa hiyo ningefikiria sana huyu dokta huyo, kama ikiwezekana yeye atibie watu hata kama makubaliano, hata kwa mkataba wote ule, mtu anapopona ndipo amlipe. Haya ndio maoni yangu mimi.
Sawa mzee, tumepokea maoni yako, lakini 4A9 ni maarufu, lakini pia imeisha jitangaza sana na watu tofauti tofauti ambao wameitumia dawa hii ya 4A9 wameweza kutoa ushuhuda wao mbalimbali. Kuna watu tofauti tofauti wametoa ushuhuda juu ya mafanikio ya 4A9. Kuhusiana na 4A9, je, unamshauri nini au unamwambia nini Dr. Msigwa, nini aongeze kwenye 4A9?
Mimi namuomba tu aongeze jinsi ya kuweza kuwahudumia wateja. Juu ya matangazo kwenye vyombo vya habari, sasa kuna mambo ya kiuni. Mtu anaweza katoa ushuhuda, kumbe mtu kaandaliwa, akasema maneno ya kumvutia mteja aamini kwamba kweli 4 nini hiyo 4A9 kweli ni tiba ambayo mtu anatibiwa anapona.
4A9.
Lakini ninachomuomba mimi aongee na mteja, amhudumie mteja, mteja apone. Tusitegemee ushuhuda. Ushuhuda mwingi unakuwa wa maandalizi wa watu wanafanya biashara.
Sawa. Tumalizie kwa majina yako na eneo ambalo unatokea.
Mimi ni asili yangu ni Mofu Igia, lakini sasa hivi ni Lumemo hapa kitongoji cha Lumemo A. Kwa hiyo jina langu naitwa Mendrad Ndali, ni mkazi wa Lumemo.
Sawa mzee wangu, shukrani sana. Baada ya kuzungumza na mzee, sasa tumekuja tumekutana na vijana hapa ambao watakwenda kutuambia maoni yao, lakini ushauri na mambo mengi juu ya dawa ya 4A9 ambayo inatengenezwa na Dr. T. R. Msigwa. Kijana, mambo vipi?
Salama salama, habari zako?
Safi, kwema?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Salama. Kwa majina matatu naomba ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Salum Maulidi Magubikila au kwa jina maarufu ambalo hapa kijiweni linizoea naitwa Pesa.
Ni mkazi wa maeneo gani hapa?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya Ng'ambo Lumemo au kijiji cha Lumemo, kitongoji cha Lumemo A.
Vipi, umeoa?
Mimi na mke ndio.
Una mke, una mtoto?
Mtoto bado sijaweza fanikisha.
Sawa. Labda ulishawahi kusikia, kuona juu ya dawa ya 4A9?
Ni kweli nimesikia na pia nimeona kwamba kuna bi mkubwa wangu pale mtaani alishawahi kutumia hizo dawa na kiukweli ikamsaidia, ikamponyesha, na sasa hivi hata akiendelea kutumia zile dawa na kuwa na nguvu kidogo ya kufanya hata kazi nini, kutokana na ile dawa na kuwa inamsaidia.
Sawa, kutokana na mama yako ameweza kusaidiwa na dawa hii ya 4A9, je, una ushauri gani au unatoa maoni gani juu ya dawa hii?
Kwa maoni yangu au ushauri wangu, Watanzania tusiogope kutumia dawa au kusikia tu maneno ya watu kwamba dawa si ukitumia inakuwa hivi. Hapana.
Nenda kwa dokta utibiwe ili kusudi ujue matatizo yako. Na kweli kusema kweli dawa inasaidia, uongo zambi, ukweli ni kusema dawa ipo vizuri. Hata bi mkubwa wangu kweli imemsaidia na sasa hivi anakuwa anaendelea salama.
Watanzania wengi wameshatumia dawa hii katika mikoa tofauti tofauti ya nchi hii ya Tanzania, lakini dawa hii imekuwa kwa ukubwa sana katika halmashauri ya wilaya ya Kilombero, lakini katika mji wa Malinyi, lakini Mahenge huko Ulanga. Je, unawaambiaje wakazi wengine ambao hawajawahi kutumia dawa hii?
Na kama wakazi wengine au Watanzania wenzangu, nawapenda kuwashauri kwamba dawa ipo vizuri, wapende kutumia, yani wasisikie tu maneno ya watu, yani kwamba wanavyoona na matatizo wanaenda kuonana na Dr. Msigwa, anawatibia vizuri kabisa, na dawa kusema kweli inasaidia. Na washauri waende kwenye matibabu.
Nini akiongeze ili dawa iweze kufanya kazi vizuri zaidi?
Yaani hapo ni kuongeza kwa upande wangu, naona ongeze tu umakini wa utengenezaji wa dawa ili kusudi mgonjwa anavyotumia awe imara zaidi.
Wewe ulishawahi kutumia?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kutumia, ila kwa sababu naona kwa bi mkubwa.
Je, unafikiria nini labda kuhusiana na dawa ya 4A9 wewe kama wewe?
Mimi na kwangu mimi upande wangu naona sawa tu.
Unaona sawa? Je, upo tayari kutumia dawa ya 4A9 endapo utajikuta una shida yoyote ambayo imejitokeza kwa upande wako?
Yaani kwa upande wangu mimi shida itakavyonitokeza muda wowote na saa yoyote, mimi nipo tayari, kwa sababu nimeona na naamini kama kweli ile dawa ina nguvu ya kumsaidia binadamu.
Sawa, tumezungumza na mmoja kati ya vijana ambao wanapatikana hapa katika kitongoji hiki cha Ng'ambo Lumemo au Lumemo. Baada ya kuzungumza naye, lakini tuna kijana mwingine ambaye tuko naye hapa pembeni ambaye naye atakwenda kuzungumza na kutuambia maoni yake, ushauri wake kwa ujumla juu ya dawa hii ya 4A9, ufanyaji kazi wake, au kama kuna mtu ambaye anajuana naye au yeye mwenyewe ametumia, kutuambia je, uhalisia wa dawa hii upoje. Tupo na kijana mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Fresh blaza, niambie.
Safi, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi bwana, kwa majina yako matatu tuambie.
Kwa majina naitwa Hussein Sudi Bomola, ni mkazi wa Ng'ambo Lumemo, Lumemo A.
Sawa, je, ulishawahi kusikia au kuona dawa ya 4A9?
4A9 nilishawahi kuisikia na watu wanatumia, lakini kwa Lumemo hii manake wametumia watu wengi na inawasaidia.
Sawa, kiuhalisia kama wewe umeshaona tayari kuna watu wengi wametumia na ushuhuda unao kwa watu tofauti tofauti ambao wametumia. Je, unawaambia nini watu ambao wametumia lakini pia wengine ambao hawajatumia 4A9?
Kwa ambao waliotumia wanasema kweli dawa inawasaidia, ambao hawajatumia hao wanakuwa wengine wana mashaka kwamba dawa haitibu au inatibu. Lakini kwa mimi na ushuhuda wangu nafahamu kwamba dawa imefanyeje, dawa inasaidia na inatibu na dawa ipo vizuri.
Sawa, kipi Dr. Msigwa unamshauri akiongeze kwenye 4A9 ili iendelee kufanya kazi katika ubora zaidi?
Tulikuwa napenda kwamba 4A9 itengenezwe kwa ubora mzuri ambao itakuja kuweza kwamba kukadi kwenye maduka ya dawa ili mradi sisi tuweze kuipata kwa urahisi.
Sawa, je, wewe mwenyewe ulishawahi kuitumia 4A9?
Sijawahi kuitumia.
Sawa, je, endapo kama kutakuwa kuna tofauti yoyote katika mwili wako au kuna tatizo yoyote katika mwili wako, je, upo tayari kutumia 4A9?
Niko tayari kutumia kwa sababu ni dawa ya asili na haisumbui na haina madhara yoyote.
Sawa, wapo watu wengi ambao wametumia 4A9 lakini wameshatoa ushuhuda tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Kiujumla, wananchi wote au Watanzania unawaambia nini kuhusiana na kwenda kutumia dawa hii ya 4A9?
Nawaambia tu wawe tayari kuitumia dawa hii ya 4A9 kwa sababu imefika Ifakara muda mrefu na inafanya kazi kwa muda mrefu. Kama ingekuwa haitibu na wala ingekuwa inasumbua mpaka leo isingekuwepo. Na washauri watu wa Mahenge, Mlimba, labda ni Malinyi, wao pia wafanyeje, waweze kuitumia hii dawa na sehemu zinginezo, kwa sababu dawa inasaidia, na kama ingekuwa isaidii maana yake isingekuwepo mpaka leo 4A9 Ifakara.
Shukrani sana.
Asante.
Pia tumekutana na baadhi ya vijana wengine hapa ambao tuko nao, tutakwenda kuzungumzia swala zima la tiba asili hususani Dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Nipo na vijana ambao tutakwenda kuzungumzia issue nzima ya hiyo dawa. Je, wanaifahamu vipi? Nini maoni yao? Ushauri wao? Nini kifanyike ili watu au watumiaji waweze kupata kile muhimu kutoka kwa TR Msigwa. Blaza, habari?
Sawa, vipi hali?
Safi. Unaitwa nani?
Kasimu Ramadhani.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mambo.
Mbolumemo. Umeoa?
Nimeoa na mtoto mmoja.
Sawa. Unafahamu nini au unaelewa nini juu ya tiba asili lakini pia 4A9?
Tiba asili ni dawa kama dawa zingine. Watu wanazungumzia, ila hata mimi nilishawahi kutumia dawa tofauti na tiba, ni tiba asili tofauti na 4A9. Kwa sababu 4A9 Ifakara ipo muda mrefu, ila sasa ukiuliza watu wengi upatikanaji wao sidhani kama wengi wanaujua. Unaona? Ila ni dawa nzuri, watu wanaisifia. Naona asilimia kubwa wanatumia sana wamama kuliko vijana.
Wewe kama wewe ushawahi kutumia dawa ya tiba asili?
Nishawahi kutumia.
Ulikuwa una tatizo gani?
UTI sana sana.
Je, matokeo yapoje baada ya kutumia hiyo dawa?
Alhamdulillah, kwa sababu sasa hivi kidogo UTI haisumbui sana kama zamani.
Kwa hiyo saizi upo sawa baada ya kutumia dawa ya tiba asili? Kuna utofauti gani ambao unauona kati ya dawa ya tiba asili na madawa mengine ya tofauti ambayo wanaita madawa ya kizungu? Je, utofauti wake unauonaje?
Tofauti upo mkubwa. Kwa sababu tiba asili ndo mzizi wa kila dawa, yani hata iwe dawa mzungu, tiba asili ndo mzizi wa kila dawa. Kwa maana ni kuifuatilia dozi, Mungu anajalia unaenda sawa. Hiyo ni dawa nzuri.
Nini sasa maoni yako kwa mtaalamu wa tiba asili ambaye yupo hapa Ifakara kwa muda mrefu, TR Msigwa? Nini maoni yako au unamshauri nini, kipi afanye kuhusiana na dawa ya 4A9?
Ushauri wangu kwanza, angeweka njia sahihi ya upatikanaji wa hizi dawa. Kwa sababu mimi naona dawa mara nyingi sana wamebezi kutumia wamama, ila vijana wengi wanaumwa kuliko wamama. Kwa angeweka njia sahihi ambayo dawa kila mtu anaweza kuipata kwa bei nafuu zaidi. Sababu dawa za hospitali kila mtu anayo, sababu dawa za hospitali inajulikana kwa bei yake ni ndogo zaidi, ndio maana watu wanakimbilia. Angefanya dawa zake ziwe isiwe kama, yani iwe kama msaada kwa watu.
Unawaambia nini sasa Watanzania ambao wanakutazama na wanaokusikiliza hivi sasa juu ya kutumia dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla?
Au watumie kwa wingi, na mtaalamu azidi kufanya semina za mitaani, aongeze nguvu.
Unaamini semina pekee inaweza ikatosha kufanya 4A9 iweze kuwa kusambaa zaidi?
Kwa sababu kama mtu anaamini kitu ambacho hakiko karibu naye, ukimletea karibu lazima atumie.
Sawa, nini sasa aboreshe zaidi au akiongeze zaidi katika kuhakikisha dawa hii ya 4A9 inakuwa madhubuti zaidi?
Dawa yake yani yenyewe tu ishajitosheleza. Kwa cha msingi sio kuboresha, aongeze nguvu kwenye semina za mitaani. Yani upatikanaji uwe rahisi. Yani mtu asitafute dawa, ila dawa imtafute mtu.
Kuna baadhi ya watu ambao wana matatizo tofauti tofauti. Mtu unakuta ana vidonda vya tumbo, ana UTI sugu, ana upungufu wa labda nguvu za kiume, lakini yupo tu mtaani na ametulia, ana chochote cha kufanya. Je, unamshauri nini huyo mtu kama huyo?
Unajua mtu anaweza kawa kweli hana matatizo hayo, ila hajijui. Kwa sababu sisi sio wapenzi sana kwenda hospitali. Kwa maana zile semina zinapokuja mtaani, na kila mtu atajua, sababu mtu daktari anaweza kutaja tatizo ambalo wewe unalo. Kwa hata kama kuna watu kusema utashindwa, ila utamtafuta kwa muda wako. Sababu kuna peperusho, labda unaweza kaacha namba, unaweza kupiga simu ukaelezea matatizo yako, alafu ukaangalia jinsi gani dawa utaipata ili kusaidia.
Shukrani sana. Pia nipo hapa na mzee hapa ambaye atakwenda kutuambia uelewa wake, maoni yake, ushauri wake juu ya tiba asili hususani 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kwa hiyo atakwenda kutuambia ushauri wake na maoni yake, na je, dawa ya 4A9 na tiba asili kwa ujumla ufanisi wake wa kazi upo kwa namna gani? Kwa hiyo atakwenda kutuambia. Mzee, habari?
Safi hali bana,
Safi, habari ya shughuli.
Mungu anasaidia.
Kwa majina ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Elias Joseph Magamba,
Ndio, ni mkazi wa maeneo ya
ni mkazi wa maeneo ya Lumemo B.
Lumemo B. Asante. Sasa tulikuwa tunahitaji kufahamu wewe uelewa wako, ufahamu wako na ushauri wako kwa ujumla juu ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa na dawa za asili kwa ujumla.
Maoni yangu mimi au ushauri wangu au umuhimu wa hiyo dawa kwetu umekuwa mkubwa sana, lakini kinachotusumbua sisi zaidi ni namna mnavyotuhudumia, kwa sababu mnatuhudumia lakini ule ufuatiliaji mnakuwa hamnao, na ndio maana inafika mahala mtu unatibiwa, baadaye tatizo linarudi tena, alafu namna ya kukupata inakuwa ngumu. Kwa hiyo ninachoomba kwa kama mnatoa hizo dawa za 4A9, kwa mjaribu kumfuatilia mgonjwa kwa amefikia wapi kutokana na tatizo alilokuwa nalo, aidha mkojo mchafu au magonjwa mengine ambayo umetoa huduma hiyo. Hayo ndio maoni yangu.
Wewe ulikuwa unapendekeza labda njia ipi itumike kwa ajili ya huo ufuatiliaji ambao wewe umeushauri?
Mimi njia itakayotumike, ushauri wangu naweza kusema pengine mtumie njia ambayo muwe na watu ambao wenyewe kama wale wanatuletea hizo dawa au tunakuja kufuata huko dawa, kuna na aidha na wahudumu ambao wenyewe watafika moja kwa moja kwa mgonjwa. Aidha mchukue namba yake ya simu ili muombe, baadaye baada ya kuchukua dawa mumuombe, muwe mnamfuatilia kujua kwa huyu mtu ile dawa imemsaidiaje, kama amepona au hajapona. Kama hajapona, je, tumsaidieje katika kupona, kutatua tatizo lake?
Katika kufahamu kwako, lakini kusikia na kuona pia, je, kuna taarifa zozote au ushuhuda wote ambao umeusikia juu ya 4A9?
Kushuhudia, nimeshashuhudia watu wengi ambao wameshapata tiba hiyo na unafuu wameupata. Unaona, na mimi, ila mimi sijawahi kuitumia hiyo dawa, ila kwa majirani zangu na watu wangu wa karibu wengi sana dawa hiyo wameitumia na imewasaidia.
Kwa watu ambao wana matatizo tofauti tofauti na wapo tu nyumbani, mtu unakuta ana vidonda vya tumbo, ana typhoid, ana UTI sugu, lakini yupo hajafanya maamuzi yote, unamwambiaje?
Namshauri aende kwenye kituo hicho ili akapate ushauri na pengine tiba zaidi ili aweze kupona, sababu watu hao wanaweza kufanya kutatua tatizo hilo.
Unamshauri nini sasa TR Msigwa, yeye pamoja na dawa yake hii ya 4A9, nini afanye, nini aongeze au nini akipunguze kuhakikisha 4A9 inazidi kuwa madhubuti zaidi, kuhakikisha wananchi wanapata tiba iliyokuwa sahihi zaidi?
Mimi ninachomshauri kwa kwanza awe karibu na wateja wake ambao wanahitaji tiba hiyo, kwa sababu mteja anapokuja kwako kutaka tiba, basi akishapata hiyo tiba ujaribu kujua kwa je, hii dawa imemsaidiaje. Na kingine, hizo dawa zinatolewa lakini nisemeje, kama hajapata uhalisia wowote wa hiyo tiba, maana unapompa mtu tiba hiyo unakuwa huna yale majibu ya mwisho kuonyesha kwa hiyo tiba imemsaidia. Wewe kama daktari ambao uliotoa hiyo tiba ndio unaweza kuwa na majibu kuonyesha kwa huyu mtu huu ugonjwa ambao nilimtibu umemsaidia. Kwa hiyo kama utamwacha akishachukua ile dawa akiondoka na kwenda nyumbani akitumia ile dawa na wewe hujamfuatilia, hutajua kwa ile dawa yule mgonjwa wangu imemsaidia au haijamsaidia.
Wewe kama wewe ushai kutumia tiba asili?
Hapana, sijawahi kutumia.
Je, endapo labda imetokea shida, labda umekutwa na UTI sugu au shida yoyote ambayo unaweza ukaenda kutatuliwa kwa Dr. Msigwa, je, wewe kama wewe upo tayari kwenda kutatuliwa shida hiyo?
Mimi niko tayari kwa sababu hata hivyo kuna kipindi fulani nilikuwa na shida fulani nikategemea kuwa niwafuate watu, lakini baadaye nikaenda hospitali shida yangu ikawa imeisha. Kwa hiyo sikuwa tena kwenda kwa Msigwa, lakini nilikuwa na nia ya kwenda kwake ili nikapata tiba zaidi.
Tuseme shukrani sana.
Asante.
Nipo na Mtanzania mwingine hapa ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na 4A9 au unaweza kusema tiba asili ya 4A9, naye ataenda kutuambia maoni yake kwa ujumla. Je, anaelewa nini, nini ushauri wake juu ya tiba hii asili ya 4A9 ambayo ipo chini ya TR Msigwa. Kaka, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Kitwelo,
Unajishughulisha na shughuli gani katika eneo hili?
uoshaji magari.
Sawa. Tunajua kuna tiba asili, bila shaka unafahamu hilo na umeshawahi kusikia kuhusiana na 4A9. Je, nini ushauri wako kwa Dr. TR Msigwa juu ya dawa yake hii ya 4A9 ambayo inafanya vizuri na imeshafanya kazi katika maeneo tofauti tofauti katika bonde hili la Kilombero, Ulanga, Mahenge, Malinyi, Mlimba kwa ujumla na maeneo mengine tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Je, una ushauri gani?
Mimi sijawahi kutumia na ndio maana siwezi kutoa ushuhuda huo. Labda kama kuna mtu aliutumia mwenye ushuhuda anaweza kusema, lakini mimi kwenye tiba za asili kuna ndugu yangu alishaenda sana kwenye tiba za asili. Katumia sana lakini hakufanikiwa, alikuwa ana uvimbe ndani ya tumbo, hakufanikiwa. Lakini alipokwenda Santa Francis akapewa baadhi ya dawa. Kwa yeye binafsi anasema kwamba maumivu yale alikuwa anapata mwanzo na sasa hivi tofauti.
Ushauri wako sasa kwa wananchi ambao wanaotumia tiba asili na wasiotumia tiba asili, nini ushauri wako kwa ujumla?
Au ushauri wangu mimi naweza nikawashauri kama unajua kuna wengine wanaweza kama wamehangaika sana hospitali ama wakaenda sana hospitali wakapoteza gharama nyingi za vipimo, lakini kila wakipimwa hawapati majibu. Labda ushauri wangu wanaweza kuzunguka upande wa pili. Kama umesikia matangazo, kuna dokta ana dawa nzuri, waende na huko wakajaribu. Je, wanaweza wakasaidiwa na huku upande wa pili? Wasikazanie sehemu moja.
Dr. TR Msigwa ambaye ni dokta wa 4A9 ambaye kwa ushuhuda wa watu wengi inaonekana kuwa imefanya vizuri katika maeneo tofauti tofauti. Je, wewe unamshauri nini dokta kuhusiana na dawa yake hii ya tiba asili? Dokta afanye nini ili watu waendelee kuiona dawa hii au kuitumia dawa hii na kufanya kazi kiufanisi, kuwa madhubuti zaidi?
Kwa mimi muono wangu naweza nikasema hivi, Dr. Msigwa kwa hapa Ifakara kwa mimi sijui ofisi yake ilipo. Kama Dr. Msigwa anataka kufanya biashara ya tiba asili kweli, atembelee vitongoji kwa vijiji. Anaweza kusema kwamba leo anaweza kawa kitongoji cha Rumemo A ama Rumemo B au kijiji cha Rumemo, na mkutano na viongozi wa vitongoji vyote pamoja na wananchi, aje kutangaza tiba yake. Hata mwingine anaweza kaingilika kupitia, yani mwingine anaweza kawa anatafuta tiba yake lakini mwenyewe kumpata ni shida, atampatia wapi? Kwa sababu waganga ni wengi na wengine wanajifanya waganga kumbe si waganga, ni waongo. Kwa hiyo ushauri wangu afanye hivi, kama kitongoji kwa kitongoji ama kijiji kwa kijiji.
Je, wewe kama wewe sasa upo tayari kutumia tiba asili endapo utagundulika kuna shida yote ambayo inakusumbua mwilini mwako?
Hata sasa hivi kama anaye aniletee tunatumia.
Shukrani sana.